Mheshimiwa Vincent Paulo Mbogo atafuatiwa na Mheshimiwa Kenneth Nolo. Mheshimiwa Alois Kamamba ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kuwapa pongezi hao walio waziri wa ujenzi na uchukuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi hii yapo majimbo yaliyokatwa kutoka majimbo mengine kutokana na ukubwa wa eneo pamoja na mikoa. Hii mikoa ambayo ni michanga inatakiwa hii Wizara ya Uchukuzi iwaone kwa jicho la kipekee, kwa sababu miundombinu bado. Ile mikoa ambayo ni mama ikagawiwa ikatoa majimbo mapya ambayo bado machanga, inatakiwa hii Wizara ya Miundombinu na Uchukuzi ifanye tathmini, iende ikaangalie kuna barabara ambazo ni main road za majimbo. Hii TARURA au TANROADS imebaki kwenye yale majimbo mama. Ukichukua sisi watu wa Rukwa, Songwe, Kigoma, Nyanda za Juu Kusini, Mtwara, Lindi, Wizara ya Uchukuzi inatakiwa ikae chini iangalie hii mikoa ambayo kidogo ilikuwa imesahaulika. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi kwenye jimbo langu. Jimbo langu limekatwa kutoka jimbo la Nkasi Kaskazini. Mimi ni mbunge wa jimbo la Nkasi Kusini. Ukiangalia jimbo la Nkasi Kusini halina barabara ya TANROADS, ina kilomita 3. Unakuja kuangalia, mimi kuna kata 4 ambazo toka mwezi wa 11 mvua imeanza, saizi ni miezi 6 au 7, wale wa watu magari hamna, hakupitiki toka barabara hizo zina miaka karibu 10, 20. Sasa unakuta barabara huko wametenga maintenance, tena barabara ile ambayo ya TANROADS inatengenezwa kupitia hiyo maintenance, wanatengeneza barabara ambayo tayari inapitika. Sisi kule ni lami, hiyo hiyo moram ni lami, wakati kuna barabara huko kata nyingine hazipitiki, magari hayaendi. Kwa hawa ni wananchi. TANROADS na TARURA wote wanahudumia wananchi. Kwa wanatupa wakati mgumu sisi majimbo ambayo yako pembezoni. Mfano jimbo la Nkasi Kusini, Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi inatakiwa kuna bandari mbili mkoa wilaya ya Nkasi, kuna bandari mbili ambazo zimejengwa, zimetumia fedha nyingi za serikali, fedha nyingi, lakini miundombinu barabara ambazo zinaenda kwenye bandari hiyo hakuna. Barabara ya kutoka Paramawe kwenda kwenye bandari ya Kipili, barabara ya Kabwe, barabara hizi ziwekwe lami ili kuweza kuinua uchumi wa mwambao wa ziwa Tanganyika. Ipo barabara ya Ninde Wampembe. Wampembe ni main road, ni main feeder road. Wanasema feeder road hazikizi vigezo, lakini kila jimbo ina barabara zake. Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi inatakiwa tuwasiliane sisi wabunge tunaowakilisha majimbo, tuwaambie barabara zipi ziingizwe TANROADS, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni mfumo kuunganisha mkoa na mkoa, tayari mikoa mingine imeshaunganishwa. Sasa tuje kwenye barabara za vijijini. TANROADS hata ikiweka barabara za lami, hizi barabara za vijijini ambako ndiko mazao yanazalishwa, hizi barabara ya TANROADS itabeba nini? Barabara za vijijini ndio viwanda ambako mazao yanazalishwa. Huko barabara ziboreshwe. Zikishaboreshwa hizi main road ndio zitakuwa zina muhimu zaidi, kwa sababu unatengeneza barabara ya lami, mazao hayafiki, ni kazi bure. Pili, katika mji wangu, mji mdogo wa kijiji cha Chala, mji mdogo, TANROADS barabara imepita, wamebomolewa nyumba miaka 10 sasa, wale wazee hawajapata fidia. Piga mahesabu, mtu kijijini amebomolewa nyumba yake ambayo alikuwa anategemea kupata fidia, hajapata fidia, na wale wengi ni wazee. Nilikuwa naomba Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, njooni katika wilaya ya Nkasi, katika kijiji cha Chala, mje mtoe tamko la kuwapa fidia wale watu waliobomolewa nyumba zao. Wengi wanalalamika, wengine wamesha paralyze, maisha ni magumu. Yote ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, naombeni njooni mwape fidia wale watu, mwalipe haki zao. Wanalalamika, sisi wabunge tunapata shida, tunawajibia nyie majibu ya Wizara ya Ujenzi, wakati wewe uko Wizara ya Ujenzi inabidi ujibu tu kwa niaba ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, pili, Hiki kata hizi tatu ambao toka mwezi wa 11 magari hayaendi, naomba iwe na kwa namna ya pekee wizara ije ijenge zile barabara, na sasa hivi namkabidhi hizi barabara ziingizwe TANROADS. Samahani, mhudumu aje mkabidhi barabara wa waziri wa ujenzi. Barabara hizi hapa mbovu.
Asante sana Mheshimiwa Mbogo.